Mtazamaji wetu, twashukuru Mungu ya kwamba ametupa siku nyingine, siku ya Alhamisi, ambapo angetaka tuendelee na kubarikiwa tunapoona neema ya Mungu katika maisha yetu. Ninaamini ya kwamba ukiwa katika nchi yetu ya Kenya na nje ya nchi umekuwa ukitufuata, na ninaamini ya kwamba Bwana amenena pamoja nawe. Siku ya leo ya Alhamisi, Bwana angetaka kuendelea kutuzungumzia kama vile tulianzishiwa siku ya Jumapili kuhusu neema ya Mungu, tukaelezwa neema ya Mungu ni nini na neema ya Mungu kwa mambo mbalimbali. Siku ya leo Bwana angetaka tuone neema ya Mungu kwa uhusiano na Mkristo na inatakiwa iwe aje. Ningetaka tuombe kisha tuweze kuendelea. Tuna wingi wa shukurani Mwenyezi Mungu kuona ya kwamba umetupa siku ya Alhamisi, na asante kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa mtazamaji wetu popote alipo akiwa nchi ya Kenya na nje ya nchi. Na asante kwa sababu umekuwa mwaminifu na rafiki wa karibu. Na sasa Bwana, tunapoendelea na ibada ya leo, tunaomba Bwana ukatuongoze, ukatuhifadhi, na zaidi ya yote ukanena na mioyo yetu. Tunakupenda kwa sababu hata wewe unatupenda sana. Tunakaribisha uwepo wako katika kila jambo. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mtazamaji wetu, kama vile tumekuwa tukiona, neema ya Mungu kwetu kweli ni ya ajabu. Na siku ya leo Bwana angetaka tuone sisi kama Wakristo, kwa hii neema tunatakiwa tuichukuliaje ama tukae kivipi? Katika maandiko ya Bwana, Warumi, Romans chapter 6 from verse 1 to 4, Paulo akiongozwa na Roho wa Mungu anatuuliza sisi Wakristo, kwa sababu neema ya Mungu imetukujia, ni tuendelee na kutenda dhambi ili neema ya Mungu izidi? Na ningetaka nisome mistari michache in Romans chapter 6 and from verse 1. The Bible says, "What shall we say then? Shall we go on sinning so that grace may increase? By no means. We died to sin. How can we live in it longer?" Anauliza maswali. Na kama vile tumeona, sisi Wakristo ni vizuri kukumbuka ya kwamba wokovu tumepata kwa sababu ya neema ya Mungu. Ukisoma Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8 na wa 10, ni kwa sababu ya neema tumeokolewa. Na kwa hivyo sisi hatuwezi kujigamba ama kuona ya kwamba ni kama ni right yetu kuwa na wokovu, bali ni kwa sababu ya neema tumeokolewa, na hakuna mtu anatakiwa ajivunie ya kwamba ameokoka. Sio hivyo tu, vipawa na mwito ambao tumeitwa na Mungu, tumeitwa kwa sababu ya neema. Paulo akasema in the book of Galatians chapter 1 and verse 15, it is by grace ya kwamba imemkujia afikie the Greeks. Yeah? Ni kwa sababu ya neema Bwana ametuita. Ni kwa sababu ya neema Bwana amekupa nafasi ambayo unaifanya. Ni kwa sababu ya neema Bwana amekupa nafasi ile ambayo amekuweka. Na sio hiyo tu, vipawa ambavyo tumepewa na talanta, it is by God's grace. Ukisoma in the book of Romans chapter 12, usome mstari wa 3 mpaka 8, it is by the grace of God tumepata those spiritual gifts. Na kwa hivyo sisi kama Wakristo, mambo yote ambayo yanaendelea ndani yetu ni kwa sababu ya neema. Na kwa hivyo tunatakiwa tuchukulie kwa uzito ya kwamba neema imetufikia na tunatakiwa tuyatende yaliyo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu neema ya Mungu imetufikishia. Na kwa hakuna kile ambacho tumefanya chetu, it is by grace of God. Na kwa hivyo kwa sababu ya neema tumeitwa tufanye nini? We are urged as Christians kwa sababu ya neema. Jambo la kwanza, tukue katika neema ya kutoa mali zetu kwa ajili ya kazi ya Mungu. In other words, we need to excel in the grace of giving according to 2 Corinthians chapter 8 and verse 7. Kwa sababu Bwana ametupa ile neema, ni vizuri tukue katika kutoa mali yetu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Jua ya kwamba we are just stewards. Yeah? Mungu ametupa kile ambacho ametupa na ili tufanye nayo kazi ambayo italeta utukufu kwake. Na kwa hivyo ni wajibu wetu kwa sababu ya neema ya Mungu kujitoa na mali zetu tumtumikie Mwenyezi Mungu. Sio hiyo tu, we are urged to live godly lives. Ukisoma in Titus chapter 2 verse 11 to 14, sisi kama Wakristo neema ambayo imetufikia inatufundisha kusema la kwa mambo ambayo sio ya Mungu na kusema ndiyo kwa mambo ambayo ni ya Mungu. Na kwa hivyo maisha yetu inatakiwa ni maisha ambayo ni ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu neema ya Mungu imetufikishia na imetufikia.
Na sasa tunaishi kwa sababu ya neema ya Mungu. Na kwa hivyo maisha yetu inatakiwa yote yawe ni kumpendeza Mwenyezi Mungu. Mahali ambapo ni pa kusema la, kwa sababu ya neema, kama Mkristo unasema la, usijiingize katika mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaitwa kama Wakristo kuishi maisha ambayo ni ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na jambo la tatu, tumeitwa hata tuangalie maneno yetu. We need to work on our speech. Ukisoma Ephesians chapter 4 and verse 29, Biblia inatuambia kwamba maneno yetu yanatakiwa ni yale ambayo ni ya kujenga. Tuangalie maneno ambayo inaweza kuwa ni ya kudhuru na isipatikane miongoni mwa Mkristo yeyote. Na kwa hivyo, kwa sababu neema imetufikia, Bwana atusaidie. Yote tumepewa kwa sababu ya neema. Basi ni vizuri tujipeane katika the grace of giving, and number 2, tujipeane katika kuangalia maisha yetu, tuishi maisha ambayo ni ya kupendeza Mwenyezi Mungu. Na jambo la tatu, tuangalie maneno yetu yawe ni maneno ambayo ni ya kujenga. Bwana atubariki sana tunapoendelea na kuona neema ya Mungu. Asante kwa sababu umezidi hata kukua katika neema, na ninaamini ya kwamba umekuwa ukishikilia hata kazi ya Mungu kwa sababu ya kutoa sadaka yako na kwa sababu hata ya kutoa fungu lako la 10 na sadaka ya shukurani. Paybill namba yetu ni 493137, 493137 ni ya AIC Riruta, na Bwana akubariki unaposimama na kazi ya Mungu. Hebu na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu umetukumbusha ya kwamba yote ni kwa sababu ya neema tumepewa, na Bwana tuko na jukumu kama Wakristo kuishi maisha ambayo ni ya kukupendeza katika kila hali. Na asante Jehova kwa sababu Mungu wa mbinguni utatusaidia. Na umetukumbusha hata tukue katika neema ya kutoa mali zetu kwa ajili ya kazi yako, na tuangalie hata maneno ya vinywa vyetu kama Wakristo yakawe ni maneno ambayo ni ya kujenga, bali maneno ya kubomoa isipatikane hata isisikike katika vinywa vyetu. Baba, naombea mtazamaji wetu popote alipo ndani ya Kenya na nje ya Kenya. Bwana ukamkumbuke, ukamjalie neema yako, na Baba wa mbinguni ukamsimamisha katika kila jambo. Asante kwa sababu amekuwa wa msaada, amesimama na kazi yako kwa sadaka yake na sadaka ya shukurani na fungu la 10. Bwana ukambariki hata anapoendelea na kuombea huduma yako na kusimama na huduma yako. Tubariki na utuonekanie katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Usikose kujiunga pamoja nasi siku ya kesho tunapoendelea. Bwana akubariki.